Naitwa Dada Dorcas. Nilitangaza hapa ya kuwa kanisa sio shule, si namna hiyo. Nilisema kanisa sio shule. Kanisa na pahali penye ukiwa mgonjwa unaenda hapo, nguvu za Mungu ziko kanisani, Mungu anaponya. Bwana abariki sana. Ukiwa mgonjwa ukikaa nyumbani, inaonyesha kanisa ni kama kitu ingine, ni kama Mungu aponye. Bwana abariki sana. Dada yangu hakuwa hapa, mtoto alikuwa mgonjwa kabisa, alikuwa mgonjwa wiki ile alianza huko nyuma nyuma, alikuwa mgonjwa. Hasa hakuwa hapa Sunday kwa sababu mtoto alikuwa mgonjwa. Kafika Tuesday nikaongea na ndugu mwenye alikuwa hapa, akaniambia niende huko tuombe kwa ajili ya magonjwa ilikuwa nyumbani. Tukaomba. Kuna siri zilifunuliwa mingi sana. Bwana abariki sana. Dada alikuwa anapeleka mtoto hospitalini kufanya operation, alikuwa na uvimbe humu, na mwingine alikuwa wamevimba huku nyuma, wasichana wawili. Bwana abariki sana. Wakati huo kaenda huko tukaomba, naye Mungu akafunua jinsi ilivyokuwa. Nilipokuwa nikiomba, ombea watoto, ombea wengine, nikaombea dada, nikaombea wewe dada wetu ambao ako hapo, huyo dada akaanguka chini. Alipoanguka chini, nikamwombea. Kumaliza kuombea msichana mwingine ako wapi? Yule mdogo mwenye nilimwombea, kimwekea mikono, pakuwa nikimwekea mikono, ule dada anachomeka kabisa. Yaani niwekee mikono ni ule anachomeka. Bwana abariki sana. Anagaagaa kabisa, anachomeka, anaungua kabisa. Nikaongozwa tukuje na huyo dada kanisani. Hebu dada simama kidogo. Utaketi kwanza. Tukakuja na yeye hapa. Ilikuwa Tuesday. Tukaomba, maneno ikafunuliwa mengi sana. Tuesday hatukuwa na nafasi ya kulala. Tuliomba usiku wote. Mungu alitupa neema. Sikutaka kwa sababu Wednesday alizungumza maneno mengi. Alijifunua kwa maneno mengi sana. Huyo dada kwa upande wa falme za giza alikuwa malkia. Tumezungumza naye akakubali. Angetoa ushuhuda lakini sasa kwa sababu ya wakati. Alikuwa malkia mkubwa sana kwa upande wa Freemason. Bwana abariki sana. Hii tumezungumza naye akajifungua kabisa, akasema aliua watu wangapi? Hao ni watu wangapi? Watu wangapi? Bwana abariki sana. Yeye upande huo alikuwa amepewa kitengo ya kutupia watu ugonjwa wa malaria na sukari. Hajatembea kufika kwa hizi kutembea, alikuwanga shughuli zake kwao ni upande wa Navakholo. Lakini kwa hizi hospitali zozote, Busia amefika, Bungoma amefika, Kakamega amefika, hizi ndogo ndogo amefika. Kazi yake ilikuwanga tu kwa kutupia watu magonjwa na kuwamaliza. Bwana wabariki sana.
Watu wamekufa wengi sana ambao wako chini nao. Bwana abariki sana. Wakati wa watoto hawa, ilikuwa watoto hawa wawili wa dada huyu, mwezi huu ifike kama ameshakufa na mwingine kule penyako. Yeye alikuwanga na uwezo wa kupita kwa ukuta. Alikuwanga kwa dada, hapa kwa dada, anapita kwa ukuta, anaenda anafanya shughuli zake, anafanya mauaji yake, anarudi, anapaa. Alikuwanga anatua kwa paa. Ukisikia kitu inagonga tu kwa paa, tat. Alikuwanga anaingia tu tat kwa paa. Unasikia kitu kinagonga tu. Ni yeye ameingia, anateremka, anaonyesha mkono tu ishara, ukuta inafunguka, anaingia. Bwana awabariki sana. Sasa wakati nilienda kwa dada huyu, watoto walikuwa wagonjwa wangapi? Hiyo siku dada alikuwa anaenda Tuesday, anaenda kupeleka mtoto operation. Roho ikakufa. Jioni ikawa Wednesday, dada apeleke operation mtoto Bungoma. Ndio Tuesday sisi tukaingia hapo. Hey, kwa upande wa Freemason ilikuanga kufika kwa Lucifer ndio huyu. Watu wawili ndio wako katikati yake, ndiye afikie kwa Lucifer. Bwana abariki sana. Kuna maneno mengine ambayo saa zingine tuna brush, hatutaki kuzungumza yote. Wakati mimi nilitoka hapa kwenda kule, yeye alipaa akakuja hapa akaona mchungaji wa hapa hayuko. Ndiye akakuja. Bwana abariki sana. Alikuwa na uwezo wa kwenda kupeleleza kwanza, ndiye arudi afanye shughuli zake. Ndio wakati ile siku akakuja mahali hapa. Bwana abariki sana. Alikuwa akisema ya kuwa yeye wakati ambapo anakuja mbele kuombewa, anaweza badilisha roho, kitu cha hatari sana, ambapo kanisa muwe makini kabisa. Anaweza badilisha roho yake kwa mwingine, alafu anakuja hapa mwili mtupu. Mnakuja kumuombea, lakini ameweka roho yake kwa mwingine. Bwana abariki sana. Si ya kwanza sisi hapa kuua na watu kama hao. Kuna wapendwa hapa ambao walikuwa kwa kitengo cha Freemason. Tulipokuwa nao tukauliza, inawezekana kufanyika hivyo? Kwa maana kuna wale ambao tulikuwa tukihoji dada huyu, na hao pia walikuwa ndani ya Freemason akatoka. Nikauliza, kuna uwezekano wa kubadilisha mwili kukaa kwa mtu na wewe unakuja mbele kuombewa? Akasema kuna uwezekano. Wakati tunapoombea watu ama tunapoingia kwa maombi, anaweza fanya anakaa kwa mtu na huyu mtu anaenda kujisaidia nje. Na huku tunaombea. Unaona watu ambao wanatokanga nje kwenda kujisaidia wakati wa maombi. Bwana abariki sana. Ama tukiombea watu, wewe unakaa kwa kona pale umechoka. Unakaa umechoka kabisa, huwezi omba. Na haya mapepo ndio huwa inafanya hiyo kazi. Bwana awabariki sana. Kwao kwa kina dada huyu, dada huyo baba yake ni mwendazimu. Mwendazimu mwenye anatembea tembea tu. Mama yake alioleka kwingine. Maisha yao ni magumu kabisa. Kwa Freemason hakuna faida.
Kwa devil worshippers hakuna faida, ni mateso tu. Bwana awabariki sana. Akasema ya kuwa wakati ambapo unaota usiku unakula vitu nyama, saa zingine unakunywa soda, hao ndio wanakuletea hiyo ndoto. Wakati unaota hiyo ndoto, huku na kukamua damu, wanaenda kunywa huku, unaamka asubuhi kwa mchovu. Hako ni siri mingi ambayo tunaweza ongea na yeye baadaye. Ni maneno marefu, ni story ndefu kabisa, story ndefu kabisa, ambapo akianza kuzungumza saa hizi inaweza fika jioni kama anazungumza. Amefanyia matukio mengi. Kazi yake ilikuanga tu mtu akigonjeka sukari ama malaria anaenda kummaliza tu hiyo magonjwa. Ni yeye ndiye alikuanga pia anatupa hiyo magonjwa. Haya magonjwa yanatoka wapi? Kuzimu. Ndio maana huwa anajaribu serikali kutuma neti mingi sana kwa ajili ya kuzuia malaria. Malaria huua mamilioni ya watu, lakini sio malaria, kuna pepo nyuma. Bwana wabariki sana. Ndio maana ninasema kanisa ambao tunamtegemea Mungu, natakana tuombe Mungu katika ukuu, tumtafute huyu Mungu kwa magoti, kwa kulia kabisa. Kanisa sio pahali pa bora mtu ameenda tu. Bwana wabariki sana. Kanisa na pahali pa kuabudu Mungu na kupata ushindi. Kuna vitu mingi sana ambavyo vilikuwa vinafanyika. Tunapoomba hapa, Mungu anatufunulianga, tunapigana na mapepo ya kitengo cha mbalimbali. Bwana wabariki sana. Hapa kutoka hapa kufika kwa dada ni kama inakaribia kilomita 1. Inakaribia. Lakini anasema kuwa tunapoomba hapa, yeye alikuwa anasumbuka huko. Yaani tukiomba hapa maombi ya usiku, tukikuja kwa kuomba, yeye anasumbuka huko. Anahangaika huko. Bwana wabariki sana. Aliamua kusema siri zote. Kulikuwa na upingamizi hapa. Wale watu walikuwa wanakuja na force kumzuia asizungumze. Lakini kwa neema ya Mungu alizungumza. Mungu akampa neema, akajifungua, akaamua kumpokea huyu Yesu. Tulimbatiza. Bwana wabariki sana. Nikamwambia jinsi alivyo anatumika katika ufalme wa giza, atumike upande wa Mungu sasa. Maana tunapigana ni kundi mbili. Tukiona kule kule kuna mwenye anacheza sana kule, tunamtoa huko tunamleta huko acheze sana. Bwana wabariki sana. Sio kukuja katika udhaifu, hapana. Bwana wabariki. Tulipokea ujumbe, sio ujumbe wa udhaifu, hapana. Sio neno dhaifu, hapana. Ni neno ambalo liko na nguvu. Bwana wabariki. Kitu kingine ambacho nilisema ya kuwa kitambo aende kwa kanisa, lazima alikuwa anapima kanisa. Anapima huyu mchungaji, nguvu zako zinatoshana namna gani? Wakati tulianza kumwombea alisema, mnanijua, nitawapiga nyote, nitawapiga. Mmekanyaka pa, nitawapiga. Anapima. Kupima namna gani? Mibara iko namna gani? Bwana abariki sana. Nguvu za mibara ziko namna gani? Anapima. Akipima aone mibara iko legevu kidogo, anaingia. Wanasema wao huwa wanasababisha Dhambi kuingia kanisani ili nguvu za kanisa ziishe, waweze kumiliki hiyo kanisa. Yaani wanasababisha mtu atende dhambi ili kanisa liishe nguvu, waweze kumiliki hilo kanisa. Bwana abariki sana. Sasa mtu anatenda dhambi, tunaona ni mtu, sio yeye. Udhaifu wa mtu ndio umemletea nini? Bwana abariki sana. Udhaifu wa ule mtu ndio umemletea shida kutenda hiyo dhambi. Bwana abariki sana. Kanisa, nimetangaza kanisa liwe macho kwa maombi. Muwe macho kwa mtafuta Mungu. Sasa huyu dada wetu huyu tungekuwa kwake, tungekuwa na matanga kwake mara mbili. Tungesikia tu, oh, mtoto wa dada yetu ameenda. Tena baada ya muda kidogo tena mwingine anaenda. Kwa sababu huyu wao walisababisha ajigonga hapa kwa mzizi hapa. Alijigonga hii mzizi kafura. Hii kafura imechukua muda. Ndugu yangu kabla hajakuwa askari alienda akasomea udaktari. Alijaribu kuwapatia watoto madawa ikashindikana. Sasa tungekuwa na matanga, tungesema kanisa linaenda huko, tunafanya tu ibada, tunafanya ibada, tunaenda tena kidogo. Tena mtoto wa dada tena ameenda. Dada pole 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 pole. Anzi yaka hapa. Kila anzi yaka hapa dada. Anzi yaka hapa. Bwana abariki sana. Bwana abariki. Nasema sio huyu mmoja mwenye alikuwa ku Freemason. Sio huyu mmoja mwenye alikuwa hapa na nasema hapa. Kulikuwa hapa na malikia wengine wako hapa. Kulikuwa na wengine hapa na vitengo mbalimbali. Kuna mwingine hapa alikuwa na upande wa kuletanga pesa, kwenda kwa maduka, kuchukua pesa, wanaenda shuleni, alikuwa mwanafunzi. Wanaenda kwa duka, wanapaa usiku, wanaenda kwa duka la mtu, wanafanya hivi mkono, ukuta unafunguka, hata kama uko ndani unalala. Wanachukua pesa yako, wanatoka nazo, wanaenda shuleni, wanapata watoto wanakuanga tu na pesa shuleni. Huyo alikuwa kwa hiyo kitengo. Utasema hiyo nayo ni ashara tu kwa maduka ya maduka. Unapata duka imeanguka. Unauza vitu nyumbani unaleta, duka inaenda tu hivi, hauwezi endelea. Tuko hapa na mwingine mwenye alikuwa kwa upande wa Freemason, upande wa usharati. Hey, usiku unaota ndoto na kitendo ya ndoa kwa usingizi. Yeye anasema kuwa mimi sikuanga mchezo. Nikiwanga nikifikia kwa mtu kitambo uamuke uwaze umemaliza ile tendo. Mimi sikuanga na mchezo nacheza aina hiyo. Tuko na hapa. Kuna watu ambao wamekuwa huko hapa wamefanya mauaji mengi sana. Sio huyu mmoja. Bwana wabariki sana. Mkiona hivi wapendwa, inatakana Mkristo aishi kwa njia gani? Wanasema wakitaka kukuchafua, wakitaka kukunasa, lazima akulete kitu ambacho kinaweza kukwaza. Hata kwa nyumba yako tu unaanza mtengano, yani kitu ya ambayo inaweza kukwaza wewe na dada. Oh. Yani kwa maneno kidogo tu mnaona mnakosana. Bwana abariki sana. Kando na hii ya magonjwa, pia alikuwa amepewa roho ya mzozo, kule kumwaga mzozo kama bomu.
Yaani mnakosana bila sababu, kwa kuzungumza. Huyu anazungumza hili na huyu anazungumza hili, ndio hili mnakosana tu. Kwa kwanza story tu ndio mnakosana tu hivyo. Bwana abariki sana. Kanisa la Mungu liwe macho. Nikizungumza dunia imefika mwisho, kwa maneno ambayo Mungu huwa anatufunulia, imefika mwisho. Kama dunia inaweza fanya hivyo, tunaweza fanya hivyo. Kama dunia inaweza fikia hapo, tumengoja nini? Unyakuzi tu. Na bibi harusi lazima ajiandae. Bwana abariki sana. Ujiangalie kabisa kama dada, kama ndugu, kama mtu binafsi. Nilitangaza nyumbani, wale wote ambao tunafanya nao ushirika nyumbani, mjiangalie kabisa. Mjiangalie kabisa hapa kanisani, mjiangalie, usiwe mlango ambao shetani anaweza pitia kwako kuangusha kanisa. Mjiangalie kabisa. Bwana wabariki sana. Muwe macho. Ndio Biblia inasema kesheni mkiomba. Siwezi kuzungumza yote. Wapendwa ambao walikuwa hapa Wednesday ndio alisikia yako kidogo kidogo yeye mwenyewe akizungumza. Sikutaka kumpatia nafasi ya kuzungumza. Tulimuuliza maswali. Nilipatiana nafasi ya kila mtu, kama uko na swali lolote ambao unaweza uliza, uliza yeye akujibu. Tukamuuliza kila mtu, nadhani walimuuliza swali lolote, wazo lolote tu ambao unaweza waza tu, uliza yeye ni nini inafanyikaga kiroho. Bwana awabariki sana. Wazo lolote tu ambao wewe unaweza waza ya kuwa hii naye inafanyikaga kwa nini, atakwambia sababu ambayo inafanyika. Bwana awabariki. Kama uko na swali lolote utamuuliza kwa sababu ya muda. Tukimaliza ibada yeye yako, dada, hebu simama akuone. Ndio huyo dada. Ukiwa na swali lolote, swali lolote ambao unaweza waza ya kuwa hii naye inanishindanga, ni nini kinafanyikanga hivi hivi hivi, ni nini kinafanyika huko, yeye atakujibu. Utakaa tu dada. Kulikuwanga na mwanamke mwingine alisema, kulikuwa na mwanamke mwingine ambaye anatoka kule na Bakolo, anaitwa nini? Anaitwa Nakutenge. Huyo Nakutenge naye alikuwanga na ujasiri kabisa. Wakati ambapo akitaka kwenda kwa mission kanisani kufunga hilo kanisa, anakuja nyuma, anakuja kwa hiyo kanisa. Mhubiri akisimama hivi naye amesimama na mkuki nyuma, maneno yake hainanga nguvu. Inapeperuka tu. Na anafanya wengine analala tu. Unahubiri na maneno inaenda tu. Inaenda tu. Maneno yake haina nguvu. Na wale ambao wanasikia pia wasielewe. Bwana awabariki sana. Hawezi elewa. Bwana awabariki sana. Wakati ni unaona ni vizuri kama kanisa liko na nguvu kuambia wapendwa, muinue mikono tuwaombee wako ambao wako na shida, ni vizuri pia. Lakini mara mingi walikuwa wanaleta hiyo confusion. Bwana awabariki sana. Kitu ambacho kilinishangaza kabisa ya kuwa anaweza gawa mwili. Bwana awabariki sana. Wazako tu ya kuwa mtu anakuja mbele ama kuombewa na amegawa mwili. Yaani vile unaweza kuwa na mtoto unasema nileleke huyu mtoto mimi niende niombe. Ni kitu ya kushangaza sana ambapo kataa, mimi sio wa hiyo, hauwezi kunigawa mwili, ukatae kabisa. Na wakati wa maombi maneno ya kutoka toka nje sisi tumefunga kuanzia leo. Bwana awabariki sana. Naonanga wengine wakati wa maombi wanatoka nje anasema anaangalia, anaangalia, anapiga miayo, anaangalia. Nifanya nini?
Anaenda wanapanga laini kwa choo. Huyu akitoka huyu aingie, huyu akitoka huyu aingie. Mpaka tumalize mambo na kesho sasa pia watakuja. Hizo vitu tumefunga kuanzia leo. Wakati wa maombi niliona kwingine wakati walikuwa wakiomba, mtoto alikuwa nje, pepo lilipita na mtoto akakufa. Bwana wabariki sana. Tusifungue mlango. Unaweza ona ni dada yetu mdogo tu hivi. Yeye alikuanga akitembea hivi hivi. Bodyguard akapa, bodyguard mwingine akapa. Ako na bodyguard. Mwingine pepo lingine lilikuwa kwa paja hapa. Ukiangalia kwa paja yake ameandika SHE. SHE. Ako na aliandika hapa kwa paja hapa. Alikuwa na pepo nyingine kwa kifua. Hiyo kipepo ya kifua yeye ndiyo ilikuwa inamsaidia kukufanya namna gani? Hiyo ndiyo ilikuwa tochi yake. Na hiyo tochi alisema ya kuwa aliua mtoto, mtoto mchanga sana. Ni tochi ya mtoto mchanga, anasema inaweza mulika kutoka hapa mpaka Mumias. Tochi ya kumsaidia kupaa. Anasema hizi vidole, mapepo ambayo ilikuwa kwa vidole hizi, ilikuwanga yeye inamsaidia nini? Yeye ndio ilikuwa inamsaidia kupaa. Akitaka kupaa, hiyo ndio tu, akienda kutaka hiyo ni kama gia. Kwenda mbio ama kupunguza mbio. Ni nini? Vidole. Hii ilikuwanga nini? Hii hapa hii ilikuwanga anakuachia mwili hapa na yeye anaenda. Na kulikuwa na dada mwingine hapa. Pia alikuwanga anaacha mwili. Mwalimu anasomesha, anafundisha na anaachia mwalimu mwili na anaenda baharini. Hapa. Sio huyu, tena mwingine hapa. Bwana wabariki sana. Tulikuwa tukiombea mwendazimu mwingine. Ndugu wetu mwingine ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Mtoto wa huyu dada. Hebu amka dada kubwa. Yeye alikuwa ananiambia kwa unataka nikuachie mwili. Unataka? Anakuachia mwili. Na pofu inatoka, amekufa kabisa. Siku moja alipokuwa tukue kule kwa maombi, nilikuwa nyumbani, akaachia wapendwa mwili kuanzia ilikuwa saa ngapi? Saa 3. Amekufa kabisa, mpaka hawa dada wakaanza kuanza kuwa amekufa. Tuite wa nyumbani alete gari tupeleke mwili mochari. Akaanza kulia huyu dada. Akanipigia simu hakunipata. Akanipigia, akapigia kwetu penye naoa. Ndio akatafuta mtu akatoka huko, ndugu huyu. Akakuja nyumbani akaniamsha. Kukuja hapa saa 9 ya usiku. Kutoka nyumbani ni shilingi 150. Kutoka nyumbani kufika hapa shilingi 150. Nikakuja hiyo saa 9 usiku. Nilipomguza tu hivi akaamuka. Akaamuka akashituka. Tulipigana mpaka huyu mtoto akapona. Dada utakaa chini. Bwana abariki sana. Vita ziko, lakini ushindi ni wetu. Mtaongea na dada huyu, mtamuhimiza. Kipata nafasi mumuhimize. Mumfundishe hii njia. Kwa sababu kuhubiri saa zingine inaweza pita mtu. Kukaa naye unamfundisha hivi hivi. Kipata nafasi mnakaa naye. Tunataka awe dada mzuri. Bwana abariki sana.
Shida ambayo iko, hofu iliingia penye alikuwa. Hata kama ni wewe. Unajua, vaa hiyo kiatu, unaweza sema dada, dada, vaa hiyo kiatu. Ivae. Saa zingine tunaangalianga ya mwingine tunasema dada, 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 ivae. Kwa sasa watoto walikuwa wanaenda wakati huo unaenda operation ya watoto na Mungu anaponya, na unajua kuwa huyu ndiye alikuwa anasababisha hii. Lakini sasa alikuwa jana ndiye alikuwa anatubu kwa huyo dada wetu, akiomba Mungu amsamehe.
Mimi ndio naishi na huyo msichana.
Dada anasema
Mimi ndio naishi na yeye, najua wajui nani anaishi na yeye.
ni huyu ndiye anaishi na yeye. Huyu ndiye dada anaishi na huyu msichana. Bwana abariki sana. Sasa tunashukuru Mungu. Na mambo mengi sana. Hapa tunakuanga na ushuhuda mingi sana. Matukio mengi sana. Mungu anazungumza mahali hapa. Tunakuwa na ujumbe mingi sana. Hatuwezi pita wiki, haiwezi pita bila ujumbe, bila Mungu kuzungumza na sisi, bila ushuhuda kupatikana mahali hapa. Ni kanisa la ushuhuda. Bwana abariki sana. Tunakuanga na ushuhuda mingi hapa. Mungu huzungumza, kufungua milango ambayo zilikuwa zimejifunga. Huwa Mungu alitupa vipawa mbalimbali. Kuna wale watu ambao wamekusanyika wanataka tuende huko Eldoret kuwaombea, tuelekeze. Naye Mungu afungue milango. Tutaelekeza tuwaombee. Kuna wapendwa huko, wakina Pastor Kimani wako huko, tutaelekeza. Kuna wengine wamepona huko. Bwana abariki sana. Nimezunguka hii nchi. Huyu Mungu amefanya nimefika mbali. Na tumeona Mungu akitenda. Usijisumbue na neno lolote. Ni maombi tu. Bwana abariki sana. Wewe ukiona kwa umefinyika, leta hitaji lako hapa. Leta hitaji. Kwa sababu tumeombea wengine ambao walikuwa na shida mbalimbali, tulikuwa kuja Tuesday, kuja Tuesday, kuja, imekuwa hivyo. Tumemalizana na wanao sasa. Si Tuesday sina la kuombea. Kama uko na hitaji leta. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, Mungu azidi kuwapigania. Nadhani upande huo tumefunga, tumefika mwisho. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwabariki. Maneno mengine tulikuwa tunasikia tu kule Nigeria tu. Hata dada mwingine, dada Belinda alisema, na hii maneno nilikuwa nasikia Nigeria, kumbe imefika hapa Kenya. Na ndio hii iko Kenya. Ya mtu kupaa tu kwa wake tu brrr, naenda. Hii ilikuwanga kule Nigeria, imefika hapa. Hii naye ni kama tena nataka kupita Nigeria. Bwana abariki sana. Mnaweza jiuliza kuwa alikuwanga anaua na wale watu namna gani? Bwana abariki sana. Ukipewa kitengo ya kufanya kitu fulani, yeye alikuwa anaenda kwa hospitali anapata watu ambao wako na shida ya malaria na sukari. Anamaliza tu. Anamaliza tu. Anamaliza tu. Na alikuwa anatupa pia yeye magonjwa, anatupa. Bwana abariki sana. Tulikutana na mwingine mwenye alikuwa ameangusha mabasi ngapi? 3, kanisa ni moja. Alikuwa pia msichana, tukamwombea. Bwana abariki sana. Kwa hivyo Mungu wako, Mungu ni mwaminifu kabisa. Bwana abariki sana. Kuna wapendwa wametutembelea. Wametutembelea siku ya